Ni Mungu na hii maneno yote ilikuwa sikuwa najua anything about nyumba kama
Mom,
Kumbe bro
hii.
nilikuwa
Eh?
ulikuwa na mali na hata si hatujui.
Wa?
Eh?
kijana dosi.
Tunaishi tu hapa na shida na mali ndio hii.
Imagine na hatujui.
Eh? Mimi hii nyumba hata siwezi nikabomoa.
Eh.
Nitaongezea tu nyumba zingine hapa kwa hii kiwanja yote juu naona kiwanja ni kubwa.
Mm.
Nikodeshe hizi nyumba.
Ah, na
Yeah, sure.
Sikuwe za kukodesha.
mama unakuwa mtu wa biashara.
Hii. Wa?
Eh?
Hiyo ni idea fiti sana.
Hii ni idea fiti.
Haki nimeona sasa nimeanza nini?
Eh.
Kumbe bro ulikuwa na hizi zote na sikuwa
Mungu ameanza kuniinua.
Yeah.
najua.
Nimeanza kuinuka.
Hizi zote ni zangu hizi.
Haya. Imagine
Eh.
Hii kiwanja yote kubwa hivi.
mimi sikuwa najua.
Eh, si ni yangu.
Na ilikuwa imenyakuliwa na wanawake.
Awami.
Aki.
Eh, mama hata saa hii mimi na wanawake.
Na wanawake ni wabaya mam.
Si wanakulaga hata kwa.
What's up, my good people? Hope you're doing amazing. First of all, is to thank you all for always tuning in. I can't take it for granted. And if you're new here, make sure you subscribe, like, comment, and share. Guys, tuko hapa. And as you can see hapa, before sijaongea sana, before sijamwaga chai, nataka kwanza tujiintroduce alafu ndo tuendelee. Mam, tuanze na wewe.
Yes.
Nataka usalimie watu wangu, uambie venye umekuwa.
Saseni, mi niko mzima, niko sawa, tunaendelea vizuri tukiwa na kijana yangu hapa Walter.
Kwa sana.
Yeah.
Walter, salimia watu.
Yeah. The big boy here, what's up my guys? Eh, ni kaa kawaida, mi ndo Walter, mi ndo Wista, kijana mpole.
Sure.
Kwa wale wenye subscribe channel ya Honest Show, muendelee kusubscribe na muendelee kumfollow.
Sure.
He's a good girl for sure. Tumekuwa naye since the starting of this journey na nime appreciate sana Queen. Yeah.
Asante sana. Sasa nataka usalimie watu, waambie kitu.
Poa sana. Hi guys. Mi naitwa Magis, mnanijua kama kawaida.
Yeah.
Sasa acha tuone sasa venye mambo itakuwa.
Unajua mahali tuko sahii?
No, sijui hata nimeitiwa nini hapa, ndio nangoja.
Haujui? Madhe, unajua hapa mahali tuko?
Yeah.
Sijui Walter ndiye ameniita mkiwa na yeye.
Okay. So guys, we have been cooking something, that's why sijakuwa nikipatikana, and this surprise ni ya hawa wenye wako hapa na pia nyinyi. Kuna maybe one or two people wenye watakuwa surprised, wenye watakuwa maybe gifted or something like that, but I don't know kama bado kitu tulikuwa tunapanga bado itaivana, lakini najua ishaivana. So Walter, naona tuko place, kuna nyumba, sijui huku ni wapi, umetuambia tukuje tupatane.
Yeah, this is one of my properties yenye daktari alinirudishia, na vile umeniona nimekuja hapa na mam, nimetaka nimkabidhi hii mali.
Yeah.
Sasa
Hey.
Eh?
hii property yenye unaona hapa yote hii yote
Hii.
At least sasa bro umejua eh?
Guy.
juu sa,
Wa kijana yangu.
Iko sawa kuliko
This is your property.
this is my property.
kupea wasichana, eri mamako.
Hey, hey, hey.
Ni
Hii ni moja ya ile ilirudishwa, ilikuwa imekamuliwa na wanawake.
Eh, eri mamako.
si ndio hiyo sasa mama. Hii yote ni yako mama hapa hivi.
Haki. Hiyo nayo ni baraka.
Hii hapa ni
Mama amefurahia, ona mama.
So hii ilikuwa imejengwa kama nyumba ya nini?
mama.
Juu naona ni kama nyumba iko na milango tatu.
Sawa. Umejua sometimes kibaingi shamba kama ujieka ka project hapo hivyo kadogo, watu kuja wanauza kwa watu wengine. Sio mtu akikuja una nyumba kama hiyo hapo hivyo atajua ni ya wenyewe, hawezi nunua. Sasa hiyo ndio reason unaona niliweka aka ka nyumba kadogo hapo hivyo. But mom, hapa hivi unaweza amua, kama unaweza amua kubomoa au uache kwa nyumba yenye utafanyia shughuli zako kuja kutembea kwa hii shamba yako, well and good.
Oh.
Haki ni Mungu na hii maneno yote ilikuwa sikuwa najua anything about nyumba kama
Mom,
Kumbe bro
hii.
nilikuwa
ulikuwa na mali na hata si hatujui.
Eh? Wa?
Eh?
kijana dosi.
Tunaishi tu hapa na shida na mali ndio hii.
Imagine na hatujui.
Eh? Mimi hii nyumba hata siwezi nikabomoa.
Eh.
Nitaongezea tu nyumba zingine hapa kwa hii kiwanja yote juu naona kiwanja ni kubwa. Nikodeshe hizi nyumba.
Ah, na
Yeah, sure.
Sikuwe za kukodesha.
mama unakuwa mtu wa biashara.
Hii. Wa?
Eh?
Hiyo ni idea fiti sana.
Hii ni idea fiti.
Haki nimeona sasa nimeanza nini?
Eh.
Kumbe bro ulikuwa na hizi zote na sikuwa
Mungu ameanza kuniinua.
Yeah.
najua.
Nimeanza kuinuka.
Hizi zote ni zangu hizi.
Haya. Imagine
Eh.
Hii kiwanja yote kubwa hivi.
mimi sikuwa najua.
Eh, si ni yangu.
Na ilikuwa imenyakuliwa na wanawake.
Awami.
Aki.
Eh, mama hata saa hii mimi na wanawake.
Na wanawake ni wabaya mam.
Si wanakulaga hata kwenye hawajawahi panda.
Aki.
Mimi na wanawake saa hii ni hapa.
Asha learn lesson.
Ukirudi usiwahi.
So guys, mumesikia. First ameshasema hii nyumba inapatiwa mama na mama ameplan kuwa anataka kuweka rentals, atakuwa na rent, which is a good idea. Nataka turudi hapa bado, unajua mimi bado niko na ka clue, ni venye sitaki kuwaambia ni nini inaendelea.
Kumbe bro ulikuwa na mambo mingi hivyo.
Eh, kijana dosi.
Haya, hata sikuwa najua.
Mimi nimeanza nimeona sasa maisha ya kutajirika nimeiona.
Mama, mama wewe ni tajiri ni ile ujuangi.
Hapa mbele yangu.
Mama ametutoa mbali, hata mimi nikibarikiwa namsaidia.
Haki asante.
Amen.
Unaona?
Msinisahau.
Unaona vile mimi nawapenda nyinyi wote. Wewe na wewe. Napenda sister yangu, shida yake tu anakuwa na mchezo mingi. Yeah.
Nafaa ache hiyo mchezo.
Nyenyekea.
So like kuna kitu nataka like kuambia watu.
Magi nyenyekea.
Doc alikuwa amekwambia about mimba ulikuwa umebeba.
Eh, aliniambia.
Kuna process ulifanyiwa.
Eh.
Kwa wenye mnaongelelea about that pregnancy, it was not something that was normal.
Nilikuwa nimerushiwa.
Yeah.
Juu hata haikuwa normal.
Kwa hadi vitu zenye zilitoka hapo hatukuzileta kwa kamera, but
Kilikuwa kama kimududu hivi, sijui kikitu kama kimududu hivi, hakieleweki, yani ni kama kipepo tu.
Mimi niliogopa.
Haikukuwa mimba.
Hii Kenya ogopa. Hii ndio mnaitanga kamute au mnaitanga kamite?
Ni kama
Ni kama uchawi, haieleweki.
Ndio hiyo sasa. Ilinistua lakini yenyewe doc ni doc tu.
Ni kistructure tu hakieleweki, hakina jina.
Haki, alinisaidia. Alinisaidia sana doc.
Na saizi yako sawa.
Nasikia vizuri, alinisaidia sana.
Uko poa, si ndio?
Sahii niko poa.
Hausikii kutapika tapika.
Sahii niko sawa.
Hausikii kutoroka toroka.
Haikuwa anything, ilikuwa tu mapepo.
Hiyo mapepo hata irudi tena.
Hii dunia hii.
Alafu unajua ni Queen.
Dunia.
Nilikwambia mimi I'm a man of surprises.
Sure.
Yeah. Sis, this is now your surprise. Hebu smile kwanza. Smile vizuri. Sis, hebu nipe zetu zetu kwanza.
Akiwe bro.
Hapo. Sha. Sasa naye ni ya sis. Sis tunaenda naye Amerika.
Yeah!
Kuja tumuhagi. Kuja tumuhagi na
Naombi na
Asante kwa kumfikiria mazuri. Gai.
Haki, asante sana bro.
na kutoka kwa watu wanakusumbua sumbua tuna
Hey, at least. Hey, nasikia poa.
Ai, mtoe huku Kenya. Ai, mtoe, mtoe.
Hata mimi nikibarikiwa, Mungu anisaidie sana.
Hata sisi sikuwa nimekwambia. Nilikuwa nimechukua ID yako nika process visa. Yako
Wow. Aki mom. Aki lakini hey.
yake iko ready.
Kumbe unamfikiria mazuri hivi.
Yeah, mimi namfikiria mazuri.
Na yeye anaona kama unamuonea sasa hivi, unamwambia aende
Anatupenda.
Yeah, saa zingine anaona ni kana namchukia au nini na nini.
na mwelekeo mzuri.
Unanipenda bro.
Lakini unajua kawaida, unajua tu kwanga tu wawili peke yetu. Sio lazima tuvurugane.
Sure.
Yeah.
Ah. Nimeona kweli kuna njia Mungu ametengeneza.
Aki unatupenda, lakini sisi ndio
Huyu Mungu huyo.
Kuna Mungu anatengeneza njia kwa watoto
familia yako, si ndio?
Nyinyi ndio familia yangu.
yangu na masida sasa huku kwangu itakuwa ni history.
Mam, mimi nakwambia saa hii.
Si masida kwangu itakuwa ni history.
Saa hii kwanza mam, nataka nikirudi hivyo.
Nilikuwa nachekelewa, kijana yangu amerudi akiwa kiwete, mara ndiye huyu amekamuliwa na wanawake.
Queen tena huyu ni nani huyu?
Sasa unaona?
Mama huyu ni nani?
Huyu ni nani huyu Queen? Unajua unaweza mpigia hadi mawe.
Queen, Queen, tena umenileta.
Huyu ni nani huyu?
Queen, tena umenileta kwa huyu.
Usimpime.
Hai.
Hawa anataka kutuharibia boma na sasa hiyo ona venye vitu zetu
Huyu ni nani huyu?
Tuache kumpima.
zinaenda vizuri.
Amekuja tena bado si uliacha ukiwa chizi.
Amekuwa nomo.
Mimi nilienda nikafanyiwa maombi.
Yeah, shafanya.
Naona sahii mambo yangu si mabaya. Ni mwanamke wangu mwenye nilikuwa nimepata wa kwanza ndiye alikuwa ameenda kwa mganga.
Ule alikuwa amekuweka kwa ile nyumba tulikupata pale.
Ule mwenye alikuwa tulikuwa na yeye kwa nyumba
Mkitaka kutuchoma.
ndo alikuwa amepanga hii maneno yote, tujaribu kuibia kijana wako mali, tujaribu kumuua, tuchukue mali yake yote,
Umeona vile nimeprotectiwa?
Taweza. Ndani hapa.
kila kitu yake.
Umeona vile tumechungwa?
Hamutaweza. Mali yake yote ile
Haki
Nashukuru
Ubom
nguvu.
hawataweza.
Mungu wako na nakwambia tu utuambie Mungu gani pia unaomba, ndio si tuende tuanze kumuomba
Hakuna
Tunaombanga Mungu wa Mwanza. Wa Dr. Mwanza.
juu wenyewe nilikuwa nimefungwa, nilikuwa naona tu giza peke yake, lakini saa hii naona mwanga imejaa hadi
Sasa unaona nuru?
Na ndo maana ulipatana na Dr. Mwanga akakuonyesha mwanga.
Kama ungepatana na yeye.
Nashukuru hiyo yote.
Ile maringo ulikuwa nayo na kivuli.
Ndio
Hata sikuwahi jua kama unaweza ongea
Unakumbuka?
madhe huyu kwa mimi, huyu
kama mtu.
Unakumbuka madhe mtu akituambia kwa nyumba?
kwa mimi,
Akisema kiwete unafanya nini kwa nyumba yangu?
Haki.
Kiwete.
Walikuwa
madhe huyu kwa mimi.
Wakaribu mpaka gari yako ile nini?
wanatudharau, saa hiyo ona.
Wheelchair ikaharibikia kwa ile nyumba.
So Walter, najua tunamshtua shtua, mpe muongeleshe.
Cha kwanza nimsalimie Kibroski.
Haki.
Sikujua kama hata waiongea vizuri.
Unasema aje?
Ay, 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 ay.
Unaona Ismail yangu hii? Man of surprise.
Ah.
Unajua surprise yangu ni gani Queen?
Kwanza Queen already sijakwambia. Nilikuwa napanga panga document zangu hivi kwa nyumba. Nakuta ID yangu sioni, document zangu zingine sioni, nashangaa zimeenda wapi. Juzi nyumba yangu imekuwa, ndo nikuje hapa daktari anitibu, nyumba yangu imekuwa na vitu mingi, nakumbuka ya sababu ilikuwa si manyuki zilikuwa. Sai ID yangu sioni, document zangu. Sana nashangaa ndo ulinipigia simu, shida iko wapi?
Hauoni ID.
Unaona ukipiga simu story ya ID, nakumbuka Queen alikuwa anakuambia usijali.
Sioni kitu yoyote.
So bro, msalimie tena vizuri. You are going to US.
Ah. Brother. Ay, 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 ay.
Tunaenda US.
Eh? Umesema napanda ndege leo.
Wewe na sister tunaenda US.
Unaenda nao na sister yako?
Ah.
Haki si ni Mungu.
Tunaenda nao wote.
Huyu ni sister yako?
Yeah.
Ah.
Ati huyu ni sister yako.
Nice to meet you.
Thank you.
I go by the name Alvin.
Alvin, unakuanga na
Mimi ndo nilikuwa
Unasema ati ako na mimba yako.
Ako na mimba yako.
Ni shetani alikuwa ameniingia. Nilikuwa nimewekwa na manguvu za giza. Nilisoma.
Ni nini madhe?
Nilisoma mambo.
Queen, hizi ni nini tena?
Anasema nyumba yake imefungwa. Nani amefunga nyumba?
Ule mzee ana nini?
Mimi nashangaa nakuta nyumba imefungwa.
Sote ifungwe.
Imefungwa aje?
Si kivuli imefunga, hakuna nini.
Nyumba sasa, nyumba kama ni yako inafungwa aje? That means hiyo nyumba si
Tumekuta nyumba imefungwa.
Ulikuwa unasema nyumba ni yako. Pigia sana simu akufungulie.
Akufungulie. Alikuwa anasema nyumba ni yao. Sasa
Huyu hata ni kina nani Queen? Tunaweza chana tupige story yetu hapa.
no hadi nashangaa.
Oya, mnatoka wapi?
Lakini najua Walter, kitu ingine sijakwambia.
Wacha wajieleze.
Kuna kitu sijakwambia.
Hebu niambie chini ya maji.
Si chini ya maji. Najua sifungangi kasweta lakini leo nimefunga. Juu, hebu guza guza hapa. Hebu gonga gonga hapa.
Ma'am.
Hebu gonga gonga pia wewe.
Hii ni nini?
Ati umesema nyumba yenyu imefanya nini? Sema shi wo wo wo. Sha. Hii document mnajua ni nini? Na mnajua mahali ilikuwa?
Bas.
Hebu.
Umevunja nyumba yetu.
So guys, hii document nimepewa ikiwa imefungwa hivyo na Dr. Mwanga na akaniambia sifai kuifungua. Ameniambia hii ni nyumba yenye Sana alikuwa anaishi. Imerudishwa.
Sile document.
Yeah. Imefungwa tu hivyo nikaambiwa nisifungue mimi mwenyewe.
Kila kitu inarudi.
That's why
Hii ndio ilikuwa imebaki.
Hii ndio ilikuwa imebaki, hizo zingine tusharudisha behind the camera na ndio hiyo hapo.
Kwa hivyo bado hata sijatajirika. Utajiri ndio hii inamwagika kumwagika kumwagika hapa.
Ndio hizo mama zinakuja.
Na vile nimechekelewa.
Sasa umesikia Queen? Nashukuru sana Dr. Mwanga.
Karibu tena sana.
Wewe mmefungia ni nyumba? Wanaweza ongeza kafuli ya pili hapo.
Sasa hiyo hadi waezi Ashamalizana nayo kitambo.
Hata inatakikana ya tatu.
Unajua, sometimes Mam, acha niulize.
Inatakikana watatu juu hawa watu. Serikali amekuletea sister ya Sana.
Huyu ndo mama Sana. Mama Sana. Yeah? Acha nikwambie what come easy goes easy. Sawa?
Sure.
Kitu jahasulia siku zote hukutoka haraka.
Lakini unaona nyenyekea.
Wewe Wewe ulikuwa unakuja nyinyi, hakuna mtu hajanikosea hapa isipokuwa tu mama peke yake.
Leo nikapusi.
Sure.
Imagine.
Nyinyi wote mmekuwa mkinikosea.
Nikapusi.
Queen na hao wengine tumekuwa tusaidia yangu na daktari. Nyinyi wote mmekuwa mkinikosea. Yeah. So mama, hata siku moja ukanitusi. Ati wewe kiwete anaweza nini na mtoto wangu?
Imagine walikuwa na kudharau jueni kiwete.
Sai?
Wakiwa na sana.
Msamaha kwanza tulia.
Amejitolea msichana wake mwingine.
Mbona mlikuwa mnakatalia na niliwaambia mlete hizo vitu kwa uzuri?
Si saa leo si saa kuja.
Wewe ndio umeleta.
Daktari ndo ameleta.
Wewe umeleta. Wewe hata umestuka kuiona hapa.
Imefungwa hata tunashangaa.
Tunalala wapi? Tutaenda wapi?
Sasa leta. Si imekuja kwani iko na miguu? Ilikuja hapo ndio ilileta na miguu.
Na haina miguu hata mikono haina hata macho hii haina.
Let us put the past behind us.
Hakuna story ya put the past behind. Ongea Kiswahili.
Tusamee tu. Haki tu mama.
Tusameheani tu haki.
Bro. Mi sasa Unaona sasa hawa anakuja kuiba tena nyota yako tena.
Sisi si Mungu.
Hawa anataka kukurudisha kwa wheelchair. Vile naona watu hawa naona wanataka kukurudisha kwa wheelchair. Hawa hii mambo ya kwanza, huyu si nile sister yake alikuwa anataka kukuhangaisha.
Wewe ni sister sana.
Imenyang'anyana.
Hawa hapana. Au si
Unasema jamaa?
Ilikuwa ni shetani si yeye, msamee tu.
Shetani yuko hapo, ni huyu ni wewe.
Ah, tusamee tu.
Kwani shetani nyingine ni gani isipokuwa wewe?
Hakuna makosa iliyosamehewa.
Huyu ndo shetani mkubwa huyu.
Unakumbuka mama akanishika shati?
Wangekuwa hao ndio wangeleta hizi document wangekuwa wazuri. Sasa unaona sasa imebidi iletwe na njia ambayo hajui imetoka kwa nyumba yao namna gani.
Tunasameheana.
Mlango na nyororo, sijui imefungwa na nini.
Mimi, Queen. A man of my words.
Tunawasamea lakini nyumba ni
Alafu wanasemanga, umesikia? Don't repay birds to birds. Si ndio? So mimi siwezi lipisha mabaya kwa mabaya. Hizi baraka zote nazipata juu nakuwa na roho safi. Hebu simameni.
Usiwape hiyo.
Simameni.
Lakini usiwape hii. Chungana na hii wasirudishe kwa nyumba yao.
So hapa Kenya, umesikia Queen? Niko na project fulani hapa Kenya. One of my company ina deal na vitu za malnutrition, vitu za watoto nini na nini. Umesikia? So I want to give them job.
Hey, wenye alikuwa nakuhangaisha tena.
Lakini mtu ako na roho mzuri ndio huwa anabarikiwa.
Mkuwe na agreement, hawataiba kwa hiyo kampuni yako kama vile waliiba document.
Mama, si wanajua Dr. Mwanga hapo.
With an agreement.
Madhe, hiyo sikubali.
With an agreement.
Kijana wako, hiyo kijana wako
With an agreement.
Tusikuwe selfish.
Nakwambia si selfish.
Kama ameamua kusaidia.
Si selfish lakini hizo
With an agreement.
Kwani wewe
Si selfish.
Juu akikuja kumuibia tena.
Kubadilika, ndio.
Tusamehewa hata wewe.
Watu
Si pia wewe
Ulikuwa umekosa hata wewe.
hubadilika.
umesaidiwa sasa na brother
Ndio
Mi
yangu, si ndio?
nashangaa.
sijakataa nimesaidiwa lakini
so mimi sikia, tulia, tulia, unaongea sana. Nyamaza hivyo hivyo. Mimi ndo kusema hapa, si ndio? Mimi ndo Walter, si ndio? Juu karibu niko karibu kwenda US. Nilikuwa nangoja visa ya huyu.
Congratulations.
Visa ya huyu inatoka in the next 2 days if I'm not wrong. Alafu na huyu already yake ilikuwa ishamaliza.
Yeah, na tusisahau tulikuwa tumezichukua zikuwa zote watu watano. Slots ni za watu watano. So wawili wamezishapata.
Queen, tulia, acha nimalize mwenyewe story.
Maliza basi.
Acha nimalize, usipe watu kuonda. Kwa mafans wetu wanatuangalia wote.
Sure.
Nilikuwa na chance ya watu watatu wa mwisho. Nilikuwa na visa tano. Umesikia? So nataka mbili. Yaani mbili already niko nayo ya huyu na kijana mdogo Alvin.
Alvin.
So nataka ikiwezekana these other three tunaweza pia mafans wako.
Ni sure. Hadi ndio nilikuwa nataka kusema usisahau mafans.
But tusizosahau, but here is the thing. Niko na slot imebakia watu watatu na niko mafans wako. So kama sahii US kupata kazi, unapata kazi kama ni 150,000, umesikia? Kulipa huko hivyo ndio uingie. So unajua hakuna kitu mkono mtupu wa ulambwi. So mimi nakutolea 50K, wewe unatoa 100.
Sure.
Yes, kitu mzuri kwa mafans wako.
Hapo ni
Ni better hiyo.
Yeah.
nilikuwa nishawaambia hadi kuna mtu mwenye alini text, sitaki kumention jina yako, uliniambia mtoto wako amefanya something na hii ya assistance sijui nini, hii ya inaitwaje? Wenye wanaenda kusaidia watu kama hao wazee nini nini au
Hospitality yangu.
Caregiver.
ya caregiver.
Oh, kwanza in fact tulia, acha niongelee hapo caregiver.
Uko
In fact caregiver niko na connection na caregiver sana.
Yeah.
Yeah. Na nimekwambia tu hapa hivyo. Sitaki muone ni kama tunalipisha sana au nini. Umesikia? Wewe kuja tu na visa na passport na juni mara mingi nakuwa kama ni 150, wewe kuja na 100, mimi ndakuongeza 50.
Sure.
Umesikia? Na hao watatu watapewa wengine story.
Yeah.
Umesikia? Sitaki kuongea sana. Mimi yangu ni kuambia tu ni mwenye ana reach out, kwa hiyo unajua pale utanipata.
Haraka yako bahati yako. The first three ni nyinyi tunashughulikia. Na kama una visa, kama uko na passport na una visa, visa tutakushughulikia.
Au tu.
Kuna venye tutaongea, utashughulikiwa. Sawa? So make sure the first three come first come.
Na wale wenye wanauliza, kuna mmoja hapa hivi nimesikia akiuliza wanapataje visa. Mafans kupata visa bora uko na ID. Unaweza shughulikiwa visa. Umesikia? Passport pia vile vile ingekuwa easy.
Ikuwe easier.
Sasa hii deal na mwenye ako na passport na kama una visa wenyewe tutakushughulikia visa pande yetu.
Sure. Yeah.
So wewe kuja tu na passport, visa ni ID yako na kama tunajua tutakushughulikia.
Yeah.
So thank you guys. I'm your man, man of guys, man of surprise.
Hey, mimi nasikia vizuri naenda majuu.
We na mimi we
Lazima Wewe ushaipanda ndege?
Hey, kwanza mimi.
Muende mkuwe na tabia mzuri.
nasikiaje vizuri naenda kupanda ndege for the first time.
Muende mkuwe na tabia mzuri.
Umefurahia?
Msikize mom.
Na mama, unaona nikibarikiwa
Msikuwe deported hapa wa
Hadi
nitakusaidia mama.
Magi.
mimi msinisahau.
Mamako kweli.
Nitakusaidia mama.
Musiende ukuwe na tabia baya.
Ye mwenyewe najua venye tumeng'ang'ana na yeye.
Hawa Queen. Hao jua lilikosea kosea kidogo hao. Wako under probation ile wafanya fanya kazi huko. Hao nikiwa huko, so I will have your contacts.
Nashukuru bado.
Naweza contact hata hao
Nashukuru.
Wakuje.
Nashukuru.
wakuje.
Thank you so much.
So ni hapa mumewekwa tu kwa mnapimwa. In case mko na tabia mbaya,
Madhi unisamee, unisalimie
Tumebadilika, asante.
Na nikuuliza, wangekubali na kama hii kazi inapatikana hapa, ukipata ya kuosha choo utaosha?
tusameane. Hautaki kunisamea madhi?
Hatuna shida.
Nitaosha tu. Hakuna shida, tutaosha tu.
Pia wewe ukipata ya kuosha choo.
Lakini sasa hiyo ni mama anawastua tu, mimi sidili na story ya kuosha choo.
Hatuna shida.
Sawa?
Haina shida.
Tusameane madhi iishe hiyo wewe.
Na
watu wasameheane.
Wacha hii iishe, wacha kuongea tena, wacha ikae hivyo hivyo, wacha hii.
nikitaka mtu wa kuniosaga hii miguu
Hakuna
Haina shida
mtakubali?
shida
mama.
Si bora nimlipo na kijana yangu.
madhi, hakuna shida.
Hata nimesomea hizo vitu za pedicure na manicure, naweza kufukua
Hakuna shida.
Hata wewe utakubali kuniosa miguu?
nikikufanya. Nitakufanya hadi pedicure mama.
Mambo hii imeisha,
Unaenda kwa kampuni na unakuja unaniosa miguu na unanipikia.
Ni kweli haina shida mama.
Hapana.
Haina shida.
Au hutaki kunisalimia?
Bora tu umenisamea, umenisamea kama mtoto wako.
Huyu ako na ubaya na sisi huyu.
Ndio.
Ako na ubaya na sisi sana.
So Queen, mimi naweza ambia the last thing ni siku zote as a human being never repay bads to bads.
Nimekubali. Wamenyenyekea.
Umesikia?
Unasikia?
Usailipisha mabaya kwa mabaya. Umesikia?
Yeah.
Lipisha mabaya na mazuri.
Na mazuri.
Na mazuri.
Kwa sababu Mungu wetu tu kama si Mungu sasa singekuwa hapa na Dr. Mwanga, si ndio?
Ni ukweli hata ungekuwa unatembea.
Singekuwa natembea. So sis hope na learn kwa brother yenu mkubwa, si ndio? Kijana mdogo, wewe ni mwanaume, wewe si mtu wa kuwekwa. Reason kuchukua Si story ya kuelewa, siwezi
Wewe unaelewa ni
Iliisha.
kuelewa. Sasa hii nataka uende ufanye kazi.
Asitafute msuku tena aende amweke huko.
Ukuje.
Sitafute kuweko, utabebwa
Mwambie hivyo.
Huyo anakaa
ndogo.
Ukuje ufanye project zako, wacha kukimbilia vitu
kuwekwa sawa.
Asiwekwe na msungu mumama huko.
za wanaume. Sawa?
Aende ang'ang'ane na mikono yake.
So other thing, kwani sijui kama nitakutana na Dr.
Jitume.
Mwanga before niende.
Lazima utapata, lazima tutapata, nitakupeleka kwake.
Utanipeleka kwake nini nimuone before niende.
Yeah.
Sasa umwambie nimemsalimia sana.
Yeah, asante.
Hata nafaa nimuone kando hapa hivi kama kijana mpole.
Hiyo ni daktari.
Alafu Queen, wewe unajua zetu zetu.
Hiyo sio mchezo.
Ah, zetu zetu tunazielewa.
Alafu guys, if you have any problem, reach Queen.
Sure.
Queen amenisaidia hii journey yote mpaka pale nimefika hapa hivi.
Ni ukweli.
Otherwise, thanks for you being there. Tutakutana nyinyi tukiwa airport.
Yeah.
Yeah.
So guys, hizo siku tumepotea tulikuwa tunashughulikia visa zao na passport na ziko almost kutoka. So nimesema hivi, kama wewe unataka kuishia kwenda huko majuu, make sure uko na passport. Make sure umejiwekea pesa yako kidogo juu hakuna kitu yenye hamwezi lipiwa nyinyi wote, na mmeona vitu zenye yeye mwenyewe amepitia. So anafaa kwenda ndo at least arurudishe vitu zenye zimepotea.
Ndio nijue uko serious, garamika kidogo.
Sure.
Seriousness na kujalia garamika kidogo. Juu ni kufanya yote au utakuwa serious. Nataka ugaramike ile design unajua nikienda huko, wacha hata mimi nijitu.
Nijitume.
Sawa. Hii inaitwaje? Hii chance iko open kwa both genders.
Yeah. Hatusemi ni madem pekee ama maboys.
Both genders.
Yeah. Hadi tukipata maboi wawili dem mmoja, sawa, madem wawili hivyo.
This year. Iko sawa. Sawa?
Lakini wenye nyinyi tutachagua kati ya nyinyi mtaona au wengine mtaona tukiwapeleka huko airport. Yeah, haijalishi which country you are. Ama uko Tanzania, uko Uganda, just reach out, si ndio?
Yeah. Wewe bora si Queen namba yako hope inakuanga pale hivyo.
So guys, yeah, my number ni ile ile 0726677319.
Yeah, just
Iko very simple, hadi unaweza ishika.
Wewe nasikia poa.
Lakini tunaiweka hapo chini ya screen.
Majuu.
Umake sure umetu reach out. Thank you so much guys. Hii journey tumewalk vizuri na Walter na tukimrudisha na watu wenye atakuwa anaenda na wao. So journey yake itakuwa na watu wangapi? 6. Itakuwa watu 6 wenye tutakuwa tunaenda mtawaona airport tukiwapeleka.
Alafu unajua ni Queen. Hata mom siku moja anakuja kunitembelea huko. Unajua mama nimemzeshana.
Sure. Na hadi mimi nikuwe pamoja tunaweza
Hata mimi naweza suku.
Nitakuja na mom.
Nipande tu ndege tu hivi.
Mom, ushaipanda ndege?
Sijawahi.
Fanya aje mom?
Panda mama.
Unaona nikishaenda huko hivyo.
Na ung'ang'ane hata mimi nipate hizo nini passport na visa.
Ka trip tu ya kutoka hapa mpaka Dubai. Mtaenda na Queen, hiyo nawalipia wewe na Queen.
Nikijipata tu hivi kwa ndege hivi, nitafurahia.
Si ndio?
Sawa.
Na hata mimi yaki uni invite huko.
Ufike pale Mumbai. Unajua mama unapenda DJ Afro sana. Ufike pale Mumbai, India. Sawa? Ufike huko.
Mama nasikianga DJ Afro.
Mama anapenda DJ Afro.
Mimi sijui kama nitarudi Kenya, lakini nitarudi tu juu ya hii mali. Mali ni mingi hapa Kenya. Nitarudi tu kuangalia.
Mama nakaanga hivi kidogo kidogo nasikia tu tena DJ Afro. Nashangaa nini mbaya. Sawa mama.
Sawa.
Otherwise, guy, thank you for tuning in.
Yeah.
Offers zangu mimi nimeshapea na mimi ni honest kama channel yenyewe, si ndio?
Sure.
That's the thing.
So guys, tunawapenda sana na in case muone nimepotea tena, ni watu wenye mtakuwa mmetu reach out, tutakuwa tunashughulikia. Ama mtaona tukiwapeleka kwenye kazi, na pia kama huko kuna kazi kwa hiyo place umewapeleka, kama kuna space, tutapea mafans wetu wenye hamna either passport au una visa na unahitaji job, uta reach out ndo then tumpeleke kwa Dr. Mwanga, then Dr. Mwanga akiverify unafanya nini, unasongeshwa kwa kazi, si ndio? So thank you guys, make sure you keep tuned na tupatane next time. Nawapenda sana, make sure you call that number 0726677319. Nawapenda sana.
Sha.
Sha. Adios.